Gani mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Afya ya Jamii, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kuyajua mambo mengi ambayo yanahusu afya yako, na tupo katika kuifanya kazi hiyo kwa maana kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanahusu afya yako. Leo tupo katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo hapa jijini Dodoma, kuelekea katika siku ya figo duniani, siku ambayo huadhimishwa duniani kila Alhamisi ya pili ya mwezi wa tatu, na kwa mwaka huu 2021 Alhamisi ya pili siku ya figo duniani itaangukia siku ya tarehe 11 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2021, ambapo katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa hapa jijini Dodoma tutafahamu namna ambavyo wanahudumia wagonjwa hawa wa figo, tangu mgonjwa anafika mpaka anapopata zile huduma zote ambazo anatakiwa apatikane au apatiwe. Tutakuja kuyafahamu hapa hapa kupitia Afya Jamii siku hii ya leo. Tafadhali usiondoke, baki nami katika kipindi hiki uweze kuyajua mengi ambayo nimekuandalia. Nikwambie tu mtazamaji, kipindi hiki tunapata ushirikiano mzuri kabisa kutoka kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Mimi ni Othman Suleiman, ungana nami ili uweze kuyafahamu mengi kuhusiana na ugonjwa wa figo hapa jijini Dodoma. Moja kwa moja katika jiji la Dodoma, mtazamaji, tupo katika soko la Majengo hapa jijini Dodoma. Lengo ni moja, kuweza kuona maoni mbalimbali ya Watanzania kuhusiana na huu ugonjwa wa figo uko namna gani, watu wanaujua namna gani. Mzee wa lango langu, hebu tufahamishe, kuna huu ugonjwa unaitwa ugonjwa wa figo, unaofahamu?
Ni ugonjwa wa figo huwa nausikia na naona kwamba kwanza mimi kwanza unaniogopesha, sababu ukiambiwa kwamba figo moja ikitoka figo ya pili maisha yamekwisha. Kwa hiyo ugonjwa wa figo unauelewa kwa njia ya kutisha zaidi kwamba ni ugonjwa ambao unawapata binadamu na sababu zake bado sijaelewa, kwa sababu elimu ambayo inatolewa si elimu tu ya kutisha, elimu visababishi vya kuja figo ndio ambavyo vinanipiga chenga kuonyesha kwamba nini madhara ya figo inasababishwa na nini katika kwa jamii. Najua figo tu kwamba figo inachuja uchafu, lakini madhara ambayo yanasababisha kwenda kuchuja uchafu ni madhara gani, au vyakula gani au matunda gani ambayo yanasababisha kuharibu figo. Kwa hiyo figo kwa kifupi ninavyochukulia kwamba figo inahatarisha maisha itapotoka moja na itapotoka nyingine. Hilo ndio nalolijua zaidi.
Ugonjwa wa figo kiujumla niseme silifahamu, sababu ni elimu ambayo kiujumla kama sisi bado haikufika kiujumla. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi ambayo tunahofishwa nayo na tunaendelea kujilinda, lakini kikweli gonjwa la figo mimi niseme binafsi nishawahi kumpoteza ndugu yangu baada ya kufika mahala kuja kuonekana ana tatizo la figo, lakini ilikuwa inatakiwa ni kiasi cha zaidi ya milioni 50 ambazo kuokoa maisha yake, lakini ilishindikana. Kwa hiyo ni elimu ambayo imejificha, lakini ugonjwa ambao unamaliza watu sana. Kwa hiyo nafikiri kutufikia kama hivi inakuwa ni shukurani kwetu, ili angalau kupewa elimu zaidi kwamba ugonjwa unasababishwa na nini, tujikinge kwa namna gani. Nafikiri tunaweza kama si viongozi wa soko, tunaweza tukawa tunalifikisha hili, sababu ni ugonjwa ambao unaonekana bado uko chini kwa chini sana, lakini ni ugonjwa mkubwa sana ambao unatumaliza kimya kimya.
Sawa sawa.
Ugonjwa wa figo nausikia kweli, siufahamu namna zake nakuja kujaje.
Kwa hiyo hata vile visababishi vya ugonjwa huu pia uvifahamu.
Kwa kweli kwa figo sijawahi kuelewa kwamba inakuja katika namna gani maradhi yake, ili tujikinge kwa namna zozote zile, ili tuukwepe ugonjwa wa figo kulingana na gharama zake na nini, lakini kwamba bado sijapata elimu nzuri.
Aha. Lakini ushakusikia kuna mtu anaumwa ugonjwa wa figo?
Nishawahi kusikia na mtu kashawahi kutolewa figo, lakini sijafuatilia sana kujua nini shida au huwa unakuja kujaje mwilini kwa binadamu.
Aha.
Naam.
Unadhani nini kifanyike sasa ili sasa hii elimu ya ugonjwa wa figo iweze kufika kwa Watanzania wengi?
Mimi naomba kwamba kwanza tupate elimu ya ugonjwa wa figo, na pia Wizara ya Afya ipite hata huko masokoni au wapi, waje masokoni tu watupe elimu kwa siku moja au siku mbili, ili tupate mwanga, tupate kujisaidia.
Ndio. Mtazamaji, kabla hatuja kwenda kufahamu wa namna ambavyo Watanzania wanasumbuliwa na magonjwa haya ya figo, kabla tujajua huduma gani ambazo wamepatiwa, nadhani busara na ni muhimu kuweza kuijua figo hasa ni nini.
Naam, Dr. Kesi Charles Shija, yeye ni daktari bingwa magonjwa ya figo kutoka hospitali hii ya Benjamin Mkapa iliyopo hapa jijini Dodoma. Dr. Kesi, karibu sana katika kipindi cha Afya ya Jamii.
Nashukuru sana mtangazaji.
Naam, leo tunazungumza kuhusiana na magonjwa haya ya figo, na hii ni kuelekea ile siku ya figo duniani ambayo huadhimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi wa tatu, na kimsingi kwa mwaka huu inaadhimishwa tarehe 11 mwezi huu hapa tatu. Lakini kabla hatujajua au tujafahamu kuhusiana na wagonjwa wa figo, namna ambavyo wamepata maradhi haya, huduma ambazo wamepatiwa, hebu tuifahamu figo ni nini na ina majukumu gani kwenye mwili wa binadamu.
Kabisa.
Wewe ukiwa ni daktari bingwa magonjwa haya ya figo, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Figo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu, na kila binadamu ana figo mbili, na hizo figo zinafanya kazi kama ifuatavyo. Kazi kubwa kabisa ya kwanza ya kazi ya figo ni kuchuja taka mwili. Hiyo ndo kubwa kabisa, kuchuja taka mwili. Na inachuja taka mwili kwa sababu katika figo kule ndani kuna machujio. Lakini pia kazi nyingine ya figo ni kutengeneza hormones au vichocheo vya mwili. Inatengeneza, kuna kichocheo kinachoitwa erythropoietin. Hiyo erythropoietin kazi yake ni kutengeneza kiwango cha damu mwilini, cha binadamu mwilini. Inashiriki pamoja na vitu vingine kutengeneza hicho ambacho tunaita globin au kiwango cha damu mwilini.
Ndio.
Lakini pia figo inatengeneza vichocheo vingine, inatengeneza kwa kushirikiana na homoni nyingine, inatengeneza kichocheo kinachoitwa vitamin D, ambacho hicho nacho ni cha msingi sana katika utendaji kazi wa mwili wa binadamu. Lakini pia figo inarekebisha madini mbalimbali ya mwili. Kuna madini ya sodium, haya chumvi tunayokula hii, kuna madini ya potassium, kuna madini ya klorini, kuna acid na madini mengine mbalimbali.
Ndio.
Kazi nyingine ya figo ni kutengeneza homoni nyingine. Inashiriki pia kutengeneza homoni kama vile homoni ya insulini, unaona, kurekebisha.
Dr. Shija, asante sana. Hii tafsiri yake kwamba figo ikishindwa kufanya kazi, haya majukumu yote ambayo umetueleza yatakuwa hayafanyiki.
Yes.
Lakini kwa ufupi tu, ni kitu gani hasa kinasababisha figo kuharibika?
Tunaweza kugawanya katika figo kupata shida katika makundi mawili.
Ndio.
Ya kundi la kwanza ni mshtuko. Maana yake kwamba figo inapata ghafla mshtuko, inashindwa kufanya kazi. Zipo sababu kuu zinazoweza kusababisha kupatikana kwa mshtuko wa figo. Kwa mfano, mtu akiishiwa maji mwilini kwa sababu yoyote ile, inaweza ikawa labda ameharisha sana au ametapika sana au amepoteza damu, maana amepata ajali akaishiwa damu ikatoka nyingi sana. Figo inaposhindwa kupata damu ya kutosha, kwa maana kwamba mwili unapokuwa pressure yake au shinikizo la juu la damu linaposhuka, na figo nayo inashindwa kupata damu, maana yake itapata injury, itapata mshtuko.
Mshtuko. Ndio.
Unaona? Lakini pia inaweza kupata mshtuko kwa maradhi mbalimbali. Kuna maradhi ya malaria au bakteria kali. Bakteria kali inaweza kushambulia mwili na kupelekea mwili shinikizo la juu la damu kushuka chini, ambao tunaita kwa kitaalamu hypotension, au unaweza kupata tunaita kwa kitaalamu tunaita septic shock.
Ndio.
Hiyo nao pia inaweza kaathiri figo. Lakini pia yapo magonjwa mengine mbalimbali. Kwa mfano mtu tezi dume, inaweza kuwa ghafla tezi dume likaziba, na linapoziba kwenye, maana yake mtu atashindwa kupata mkojo. Anaposhindwa kupata mkojo, figo itapata mshtuko.
Lakini mkojo utarudi juu sasa kupitia ile mirija ya urethra.
Utarudi juu na ile mirija na kuweza kuleta mshtuko na kuumiza. Au jiwe likaziba, kama likiziba pande zote mbili za mirija, kwa sababu figo tumesema ziko mbili, maana ina pia na mirija iko miwili.
Ndio.
Likaziba, inaweza kaziba mirija yote au likaziba chini kwenye kibofu cha mkojo na mtu anashindwa kupata mkojo, pia nayo inaweza ikapelekea ghafla figo ikapata mshtuko. Kundi la pili ni figo kuumia taratibu kwa muda mrefu, ambao tunaita tatizo sugu la figo au chronic kidney diseases kwa muda mrefu.
Ndio. Kwa muda mrefu. Na muda huo unaweza ukafikia kama muda gani mathalan?
Kwa wastani, ili tujiridhishe kusema kwamba sasa figo zimeumia na hili hoga actually ni sugu na ni permanent, yani kwamba ni la kudumu. Ni mgonjwa ameugua taratibu na kuumiza figo zake zaidi ya miezi mitatu.
Ndio.
Nitataja baadhi tu ambao ni ya makundi hayo makuu ni mawili.
Sawa.
Magonjwa ya shinikizo la juu la damu ambao tunaita pressure, kwa Kiswahili tu kirahisi tunaita pressure.
Ndio.
Kundi la pili ni kisukari. Hao ndo magonjwa makuu yanayopelekea figo kuumia, na sasa ndo wagonjwa wengi hawa tulionao, shida kubwa ni hizo. Yapo magonjwa mengine kama vile wengine wanasema kichocho kinaweza kashambulia, umeelewa? Matatizo mengine kama vile kansa ya shingo ya uzazi, Aidha inaweza ikatokea aidha kansa yenyewe ikasababisha kuziba njia ya mfumo wa mkojo, au matibabu ya mgonjwa anapokuwa kwenye matibabu ya kansa, inaweza kuwa mionzi au inaweza kuwa zile dawa zikaumiza figo.
Tabia hatarishi, mathalan unywaji pombe kupita kiasi, lakini unywaji holela dawa, hasa hizi dawa za maumivu, kuto kufanya mazoezi, mwili mkubwa kwa maana mwili mnene, hizi zinachangia kiasi gani kuumiza afya ya figo?
Ndio. Nikianzia kwa mfano mitindo ya maisha ambao umeongelea kuhusu uzito uliopitiliza, una mahusiano makubwa na magonjwa mawili niliyosema ya mwanzo kwamba ni kisukari na pressure.
Ndio. Na pressure ya.
Kwamba mtu akiwa na uzito uliozidi uliopindukia ana hatari ya kuweza kupata kisukari, ana hatari ya kuweza kupata pressure na hatimaye figo.
Na hatimaye kuumiza figo. Sawa.
Yeah. Umeongelea kuhusu unywaji wa pombe. Ni kweli kwamba unywaji usiokuwa wa kistaarabu unaweza ukapelekea ile shida ile ya group la kwanza. Aidha figo inaweza kazima ghafla au ikapelekea kuleta madhara ya kiafya ambayo matokeo yake mwisho wa siku pia yanaweza kaenda kwenye figo. Tukiongelea kuhusu dawa, hasa dawa ambazo zina madhara kwenye figo ni hizi dawa za maumivu kama vile diclofenac, diclopa, hizi zinazotumika sana kwenye maumivu, Muvela. Sio kwamba dawa zote za maumivu zina madhara, isipokuwa ni hizi ambazo tunaita kwa kitaalamu nani steroid anti-inflammatory drugs. Kwa hiyo hizi dawa hizi kwa kweli niseme tu kwamba ni lazima ingekuwa vyema kama mtu apewe maelekezo ya daktari ndo atumie kuliko kutumia tu kwa sababu zina madhara.
Sawa. Dr. Shija, asante sana. Nadhani tutaendelea kuwa pamoja kwa ajili ya kutoa hii elimu kwa Watanzania kuhusiana na hili swala la magonjwa haya ya figo.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Naam, mtazamaji, huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo, Dr. Kesi Charles Shija, ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo hapa Benjamin Mkapa, akieleza figo ni nini, lakini inaharibikaje kutokana na magonjwa mbalimbali, tabia mbalimbali ambazo mtu anaweza akawa nazo na hatimaye kwenda kuharibu ile figo yake. Usiondoke moja kwa moja, basi nikupeleke kule ambapo wale wagonjwa ambao wamepata shida hizi za figo wanapopata yale matibabu, tujue changamoto zao, hatua ambazo wamezipata mpaka sasa hivi.
Asante.
Yote utayapata hapa hapa ndani ya Afya Jamii. Tafadhali usiondoke. Mtazamaji, tumefahamu figo ni nini, lakini inaathirika vipi na vitu gani hatarishi ambavyo daktari ametueleza kama mtu akivifanya anaweza akaharibu figo yake. Karibu sana kipindi cha Afya Jamii, lakini nikupe hongera kwa hatua hii ambayo umeichukua ya kuja hospitalini. Hongera sana.
Asante sana.
Pengine majina yako ni nani?
Jina langu naitwa Andrew Vitus Mlali.
Andrew Victor Simlali, ni mkazi wa hapa Dodoma.
Sawa. Mimi naishi Kigoma, lakini hapa nililetwa kwa ajili ya matibabu.
Ni muda gani umepita tangu waje kuja kwenye matibabu?
Nilikuja tangu mwezi wa 7 mwaka jana.
Mwezi wa 7 mwaka jana. Na tatizo la figo lini hasa liliingia kwako ukaligundua?
Hili limenitokea mwezi wa 4 mwaka jana,
Mwaka jana. Na madaktari walisema tatizo lako limesababishwa na nini?
na walisema limesababishwa hasa na sukari.
Sukari. Na wito wako ni upi kwa wagonjwa wenye matatizo kama ya kwako na ambao labda pengine hawajafika kuchukua hatua kama hizi ambazo wamezichukua kuja hospitalini?
Hapana, wito ambao ninaomba kwa wagonjwa wajitahidi sana kufika hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa kweli matibabu yaliyopo hapa upande wa dialysis ni mazuri sana, wala hayana matatizo. Na ukishafika tu hapa basi utapokelewa na utapewa huduma, na kitu kikubwa ufuate masharti tutakayopewa hapa, hasa kwa ajili ya chakula utakachoweza kula, na ukishafata hayo hutopata matatizo mengine zaidi.
Mtazamaji, Mzee Mohamed Omar Matula ni mmoja kati ya wagonjwa wa figo ambao wanaishi na tatizo la figo, lakini ukimtazama ana tabasamu kubwa sana katika sura yake, na hii ni kutokana ameikubali ile hali na anaendelea kuishi na tatizo hilo la figo kama kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu inavyoelekeza. Mzee Matula, karibu sana, tufahamishe tatizo la figo limekuanza lini rasmi
Asante. Kwa kweli tatizo la figo limeanza 2017.
na ulijuaje kama una tatizo la figo?
Nilienda kwenda kwanza, the first time nilienda kupima nani KCMC. KCMC wakanipima Wakasema una tatizo kidogo la nini? La figo na moyo.
Ndio.
Wakanipa dawa za kufanya nini? Za kutumia.
Ndio.
Nikaja nikakaa 2017, 18, 18, 19. Ikabidi ugonjwa ufanye nini? Uarapti upya. Ikabidi nije wapi? Hapa. Hapa nikaja nika check up kama 1 week. Baada ya wiki moja wakagundua hili tatizo la figo kwamba nina tatizo la nini? La figo.
Ulisema uliambiwa uchague kitu kimoja kati ya viwili, aidha kubadilisha figo au kuchuja damu. Wewe umechagua kuchuja damu.
Ya, nimechagua kwa kwanza nimeangalia, je, nilikotoka huku tangu nimezaliwa mpaka sasa hivi na huku ninakoelekea ni wapi parefu?
Kwa nini? Wapi mbali?
Unaona kwamba huku nilikotoka ni parefu, huku ninakoelekea ni pafupi.
Parefu. Pako jirani.
Kwa nini nimsumbue mtoto au ndugu? Kwa sababu kitu ambacho ninaweza kuchuja nikajisikia na kufanya kazi nikaendelea kuishi, kwa nini nisiendelee na maisha haya haya? Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho nimereason kwamba ngoja niendelee kuchuja ili nifanye nini? Niendelee kuishi kwa muda uliobakia.
Lakini watoto walikuwa wako tayari kukupa figo.
Wa watoto wako tayari kunipa.
Uko hapa tokea lini?
Niko tangu tarehe 1 mwezi wa 6 2020
2020, kwa maana mwaka jana. Ndipo ambapo uligundua tatizo la figo au liligundua kabla ya muda huo?
ndipo lilipogundulika.
Kwa ligundulika hapa hapa Benjamin Mkapa. Ulikuwa unajisikiaje mpaka ukahisi una tatizo la figo?
Nilikuwa nasumbuliwa na pressure, mwili unachoka na kuvimba
Ulikuwa unavimba mwili mzima au baadhi ya maeneo kama usoni, miguu?
baadhi miguu.
Kwa hiyo ulijua kama ni figo au ulikuwa unahangaika tu kwa magonjwa mengine?
Mwanzo nilihangaika tu kwa magonjwa mengine katika hospitali zetu za wilaya. Baadaye ndo nikawa nimepewa rufaa ya kuja huku.
Nini wito wako pengine kwa jamii ambayo inafuatilia kipindi hiki, wito wako kwa wadau mbalimbali katika sekta hii ya afya, lakini hata serikali kwa ujumla wake?
Wito wangu mkubwa mimi ni kwa serikali.
Ndio.
Wanaomba kama kuna uwezekano angalau tupunguziwe gharama. Gharama ni kubwa sana, wengine tunashindwa. Wito wangu mkubwa nilikuwa naomba angalau punguzo la gharama.
Unahisi kama punguzo lisipofanyika utakuwaje?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Pole sana, nakushukuru kwa muda wako na kushukuru kutueleza. Lakini sasa kama kuna mtu ana tatizo la figo alafu yuko nyumbani hajachukua hatua kama ambazo umezichukua, unamshauri nini?
Sidhani kama itakuwa ni mapendekezo yake, pengine ni gharama hizi ndo zinashindikana. Namshauri tu aje Benjamin, matibabu yapo.
Mtazamaji, kama kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya figo duniani mwaka huu inavyoeleza, ishi salama ukiwa na ugonjwa wa figo, tunaona kauli mbiu hii inakwenda sambamba kabisa na mzee John Kasa. Ni miongoni mwa watu au Watanzania ambao wanaishi wakiwa na matatizo ya figo, lakini wanafanya shughuli zao kama kawaida. Mzee John Kasa anaendelea na shughuli zake za kiuchumi, maisha yake yanakwenda kama kawaida. Leo tukafunga safari mpaka nyumbani kwake eneo la Nkuhungu hapa jijini Dodoma, ili tuzungumze naye kwa kina tatizo la figo hili ambalo analo, lakini namna ambavyo ameweza kumudu kuendesha maisha yake kama kawaida, na kitu ambacho kinazungumzwa zaidi katika kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya figo duniani, ishi salama ukiwa na tatizo la figo. Mzee John Kasa ni kielelezo halisi cha kauli mbiu hii, anaishi salama huku akiwa na tatizo la figo. Kama ambavyo namuona amerudi kutoka katika shughuli zake za kawaida, amefika nyumbani kwake, amepaki gari yake vizuri kabisa, lakini hivi ambavyo namuona anaingia nyumbani kwake, na hapa anaporudi nyumbani kwake ndipo ambapo tutapata fursa nzuri kwelikweli ya kuzungumza naye kuhusiana na huu ugonjwa wa figo, lakini yeye namna gani ameweza kukabiliana na ugonjwa huu, lakini kwa namna gani ameweza kumudu kuishi salama huku akiwa na ugonjwa wa figo. Na mzee John Kasa, mtazamaji angependa kufahamu pengine Ni lini hasa umeanza kuwa na tatizo la figo?
Tatizo la figo lilianza nyuma zaidi, sema kwamba sikuwa nimefahamu kwamba nina tatizo la figo. Nilijiona kama vile nilikuwa naumwa magonjwa mengine tu. Kwa sababu mwanzo nilikuwa na shida ya pressure ambayo nilikuwa nimekuwa kipindi kirefu kidogo toka miaka ya 90.
Ndio.
Nimekuwa na pressure ambayo ilikuwa kila tu nikipata homa pressure inakuwa juu, haishuki. Sasa ikawa imeanzia hivyo.
Mpaka sasa hivi ni huduma gani ambayo unapatiwa? Tayari figo zako zimethibitika zimefeli. Huduma gani ambayo unapatiwa sasa hivi? Unaendelea kusafisha damu au labda kuna utaratibu ule wa kufanya upandikizaji wa figo nyingine? Hali ikoje sasa hivi?
Sasa hilo liko hivi. Mimi nafanyiwa huduma ya usafishaji wa figo mpaka sasa hivi kwa sababu umri wangu uko miaka 65.
Mpaka sasa hivi. Unataka kuzungumza nini?
Nachotaka kuzungumza ni kwamba nimekwisha ishi maisha kiasi fulani kikubwa. Sasa familia yangu ilivyo ni kwamba na watoto wa kiume wako wawili na mabinti wako watatu. Binti yangu mmoja aliyebakia hapa nyumbani kwa kukaa na mimi ni yule pale. Njoo wewe. Kwa juu zingine. Sasa nataka kuambia ni kwamba nimemleta huyu hapa kwa sababu gani? Umuone.
Nimemwona.
Huyu yuko na pacha wake, wako hivi wote wawili, dada yao ndio mkubwa kidogo.
Ndio.
Kaka zao wao ni wakubwa zaidi, lakini wana familia zao na wana majukumu yao.
Ukubwa zaidi. Ndio.
Hawa sasa ndio wametoka chuo mwaka juzi, ndio hivyo wako wanafanya kazi leo hii. Sasa wazo la mimi kupandikizwa figo kweli nilipewa, lakini mimi nikajifikiria sana. Sikuweza kuwa na hakika kwamba upandikizaji utahusisha operation ya kwangu, lakini operation na ya huyo ambaye ataweza kujitolea kati ya hawa mabinti au wale vijana.
Ndio. Ndio.
Dunia hii itanionaje mimi? Nataka nini mimi tena katika maisha hayo ya mbele? Nitaishi miaka 100? Mimi nikafikiria nikasema hapana, mimi naridhika. Mimi naridhika na hii dialysis ambayo mnanifanyia. Tayari nilikuwa na hali mbaya, leo hii naweza kula, naweza nikakaa. Kipindi hicho cha nyuma wala sikuwa kama hivi unavyoniona leo, bado nikiwa katika hali dhaifu, lakini nikawa nimeshakuwa na matumaini. Ugonjwa wa figo si ugonjwa hatari sana kama unavyofikiriwa. Ni hatari tu kwa maana kwamba ni ugonjwa mkubwa, una gharama nyingi, unaona. Lakini ugonjwa wa figo unataka uangalizi mkubwa sana katika mpango wa chakula, uangalizi wa mgonjwa wenyewe, usafi na vitu vingine. Wanaowauguza wagonjwa wa figo wahakikishe kwamba ushauri unaotolewa na madaktari na wauguzi wanauzingatia. Ukiambiwa asile hiki, asile. Apunguze kunywa maji, apunguze. Afuate dialysis kama ratiba ilivyo, aende. Serikali kama ambavyo imeamua kutoa elimu bure na kugharimia elimu, basi ushauri wangu mimi ijaribu kugharimia na haya matibabu ya figo kikamilifu. Kwetu sisi ambao tuna bima ya afya tunashukuru liko vizuri, lakini kuna ambao wanateseka zaidi, hawana bima. Matibabu haya ikiwezekana yawe bure kama yalivyokuwa ya ukoma, kama ilivyokuwa ya kifua kikuu. Matibabu ya figo tuwasaidie hawa watu, na akifanya serikali yetu itakuwa imetutendea jambo lingine kubwa sana, kama ilivyotenda kwa elimu na kuweka mikopo na nini, yote ya upande wa elimu kwenda vizuri sana, na kwenye afya ameshafanya vizuri, ameongeza bajeti hizo. Lakini kwa sisi watu wa figo pengine na moyo huko, hebu wangetutizama.
Mtazamaji, bila shaka umefuatilia kila hatua ambayo tulikuwa tukipita kwa ajili ya kuzungumza na watu mbalimbali, wagonjwa, ndugu wagonjwa, lakini hata watoa huduma wa tatizo hili la ugonjwa wa figo. Umeweza kuyafahamu mengi sana, lakini Pia umeweza kuwasikia wagonjwa wenyewe, wapo ambao tumefika mpaka majumbani mwao na umeweza kuona namna ambavyo wanaishi na familia zao, lakini wanaishi salama huku wakiwa na tatizo hili la figo. Nikwambie tu mtazamaji, kwa kufikia hapa tumekamilisha sehemu ya kwanza ya mfululizo wa vipindi hivi kuelekea siku ya figo duniani. Nikuambie tu tukutane tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, ambapo huko utakutana na wataalam sasa ambao watakueleza kwa kina kuhusiana na tatizo la figo linasababishwa na nini, chanzo chake ni nini, matibabu yake ni yapi, lakini nini kifanyike ili kuweza kuepukana na tatizo hili la figo, lakini kwa ujumla wake matibabu yake, namna ambavyo yanafanyika, yote hayo utakuja kuyapata katika kipindi chetu cha juma lijalo. Asante sana mtazamaji kwa kuungana nami katika sehemu hii ya kwanza ya kufuatilia kipindi hiki. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote.